Yes, mimi nitoka Samalo. Leo ni wakati mzuri sana na Sheikh Sharif hapa, Sheikh Sharif Majini. Baada ya kuona video yake kwenye mtandao wa kijamii akizungumza namna gani ambavyo aina ya mti wa Mjerumani ama German tree ni mkosi ama ni mti ambao huenda ukaleta matatizo. Kama ni mwanandoa, huu mti ukiwa nyumbani kwako, basi jua kuna shida pengine huenda ikatokea. Kama si kufarakana na mpenzi wako, ndoa kuvunjika, basi musiba, aidha afe mwanaume ama mwanamke, wakati mwingine mpaka watoto. Sasa Sheikh Sharif Majini huyu hapa kutupa ufafanuzi wa huo mti wa German tree. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Na alhamdulillah rabbil alamin.
Khairi. Sasa kwanza tumeanza huu mwaka 2025. Watu wengi tunasikia wakisema kwamba utakuwa ni mwaka mgumu sana kwa sababu ya aina ya namba ambazo huu mwaka upo. Je, ni kweli huu utakuwa ni mwaka mgumu sana?
Mwaka unaweza ukawa mgumu kwako lakini ukawa mzuri kwa mwingine. Na mgumu kama utakuwa ni mtu wa kukaa tu nyumbani, hutaki kujituma, hutaki kujishughulisha, lazima utauona mwaka mgumu. Lakini ukijitahidi katika kutafuta riski na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima mwaka utakuwa mwepesi. Mi kwangu nasema kwamba mwaka huu ndio mwaka wa kupiga maisha na ndio mwaka wa kutoboa na ndio mwaka wenye neema kwa wale ambao watakaojituma. Naam.
Sawa, kwa hiyo imekuwa tofauti. Umesema kwamba ni mwaka wa neema, ni mwaka wa kutoboa. Unapingana na wale ambao walisema mwaka utakuwa ni mgumu ama mwaka utakuwa mgumu kama mtu atakuwa mzembe?
Au ni binadamu, sio miungu. Ingekuwa Mungu kasema nisingepingana naye. Lakini binadamu sio msaafu wala Biblia kusema kwamba hawezi kupingwa. Na kila tabibu ana maono yake, kila tabibu ana namna yake ya kuangalia, kila mtu ana mfumo wake. Mi nasema tu kwamba mwaka huu ni mwaka mwepesi, watu wajitume. Utakuwa mgumu kwa watu wasiofanya shughuli, lakini utakuwa mgumu zaidi kwa wanasiasa. Lakini kwa watu wa kawaida ni mwaka wa kawaida, wala hauna ugumu wote.
Waendelee kuchapa kazi zao kama kawaida.
Wachape kazi zao kama kawaida.
Okay. Sawa, uwepo wa German tree umezua kidogo mkakasi kwenye mitandao ya kijamii, watu kuuliza ni kwa nini German tree ni mti ambao unabeba mikosi.
German tree ni mti ambao umegewa jina la German tree, ni mti ambao maarufu na ni mti ambao katika moja kati ya miti ambayo viumbe wenye uhalifu, tunaposema kwamba viumbe wabaya, majini, mashaitani na viumbe wasioonekana ambao wanafanya uharibifu mkubwa katika ardhi, na viumbe wenye zilzala, yani matikisiko, kazi yao wao ni kudhuru na kuua, wanapenda zaidi kukaa katika huo mti. Na katika miti hii ambayo tunaiona, bahati nzuri imenikuta baharini hapa, kuna miti mingi sana hapa. Kuna miti iko mingi sana iko pembezoni mwa bahari, lakini kuna miti iko katika misitu mikubwa. Kuna miashoki, kuna misufi. Hii ni miti ambayo zamani mtu ulikuwa ukipita katika miti hiyo unasikia kichwa kinakuuma, aidha watu wengi wameanguka katika maeneo hayo, aidha unakuta kuna majoka makubwa yanakaa katika miti hiyo. Mti wa German tree mimi nimeshapata hizo kesi, niliuzungumzia miaka 11 iliyopita, lakini nimepata hizo kesi hapa hapa Dar es Salaam katika baadhi ya majumba ambayo mti ule kwanza unapoupanda mmea wake au mzizi wake ukienda ukigusa katika nyumba unaleta athari kubwa mbili ama tatu. Athari ya kwanza, nyumba hiyo inaweza ikawa ina migogoro katika ndoa. Lakini athari ya pili, nyumba hiyo kuna uwezekano pia kwa asilimia kadhaa kuweza mtu mmoja kufa, aidha baba ama mama. Lakini athari nyingineyo, mti huo ni nyumba ambayo itakuwa haina riziki, watu watakuwa na migogoro kila siku ndani ya hiyo nyumba, watakuwa wana bughudha, kununiana, mafarakano. Na ni mti ambao unapendwa kupandwa na baadhi ya wafanyabiashara wakubwa ama matajiri. German tree, bahati nzuri mimi jirani yangu ulipandwa na wakaniita wakaniuliza, bwana, huu ndo mti uliozungumzia? Nikawaambia mti ndo huo, ukateni. Wakaukata ule mti, wakaukata mpaka na mzizi wake. Sasa sitaki kuzungumzia matukio, lakini baadhi ya matukio yametokea ni ya kweli kabisa kabisa, matukio ambayo yanasababishwa na mfarakano mkubwa ambao unaletwa na ule mti, kwa sababu mti ule una viumbe wabaya ambao wanaishi katika ule mti. Mfano, katika bahari Mwenyezi Mungu ameweka kuna miamba, kuna samaki, lakini kuna viumbe humu wanaishi. Kuna viumbe wao makazi yao ndio humu. Kuna viumbe makazi yao ni makaburini.
Kuna viumbe makazi yao ni katika miti. Kuna viumbe makazi yao ni katika mapango. Kuna viumbe makazi yao ni katika majabari. Kuna viumbe makazi yao wanakaa katika majumba mabovu, majumba ambayo hayakaliwi na watu. Sasa hawa viumbe wana namna nyingi tofauti. Kuna ambao wazuri na wabaya. Na hii miti tunayoiona, kila mti unapendwa na kiumbe wa sampuli yake, kwa sababu katika mimea Mwenyezi Mungu ametuwekea mimea, akatuwekea majani, akatuwekea wanyama. Katika wanyama hao kuna wanyama ambao kila ni dawa na kuna wanyama ambao kila wanakuletea athari katika mwili wako. Sasa kuna baadhi ya mimea ukinywa ni dawa na kuna baadhi ya mimea ukinywa ni sumu. Na kuna baadhi ya maua, hata miti itakuja kuzungumza katika vipindi vyangu, maua yenye faida, miti yenye faida ambayo mtu unaweza ukapanda nyumbani kwako ikakuletea faida kubwa. Sasa mti wa German tree ni mti ambayo mtu mmoja aliniuliza, sasa huko Ujerumani hamna watu wanaishi? Hapana, chunguza. Ukiangalia asilimia kubwa ya wazungu wanaongoza kwa kuoana na kuachana duniani. Wazungu wanaongoza kwa kuoana na kuachana. Chunguza, unaweza ukakaa miaka 20 ndoa, miaka 30, lakini kitu kidogo ambacho wewe unakidharau kinaweza kikaleta athari. German tree ukiupanda katika eneo lako, jua kabisa nyumba yako itakuwa na mgogoro kwa sababu ya wale viumbe wanaokaa katika huo mti wa German tree, na nitakuja kuwazungumza siku za usoni. German tree ukiupanda huu mti katika nyumba yako, jua nyumba yako anaweza akafa baba ama akafa mama. Asipokufa mama ama baba, basi anaweza akafa mtoto, lakini masharti yake mpaka ule mzizi uguse katika nyumba ile, nyumba iliyopandwa. Kama utakuwa umeupanda mbali sawa, lakini mzizi ukitoka kule mpaka unafika kwenye nyumba yako, ukapasua ile ardhi ya nyumba yako na mzizi ukagusa, athari inakuwa tayari imeingia katika nyumba. Mungu amenipa kipaji cha kujua baadhi ya miti, cha kujua baadhi ya mimea, cha kujua baadhi ya maua, cha kujua baadhi ya vitu ambavyo ukiweka nyumbani mwako vinaleta faida na ukiweka nyumbani mwako havina faida. Mfano, kuna baadhi ya wanyama ukiwaweka nyumbani, malaika watukufu wengi wanakuwa hawataki kuingia. Kuna baadhi ya wanyama ukiwaweka katika nyumba yako, unakaribisha kuleta majini na mashaitani wanakaa katika nyumba yako. Nyumba inayofugwa nyoka, basi jua nyumba hiyo majini na wachawi na mashaitani hawakai mbali. Nafikiri tumeelewana hapo. German tree athari yake kubwa ni hiyo, na mti huu umeshafanya athari kubwa kwa watu wengi, na mimi mwenyewe nimeshaenda kuukata huo mti katika majumba mengi sana.
Sasa huo mti wa German tree, kwa nini kwanza uliitwa German tree? Unapatikana sana Ujerumani ama Wajerumani huwa wanautumia katika mambo yao ya upande wa pili maybe?
Kila mti una jina lake. Kuna mti unaitwa Kuwait tree, ni mti tu. German tree kwa sababu ni miti ambayo inapendwa, wengi wanapenda kupanda katika majumba yao, na ni mti ambao ukiuona unachanua vizuri, hauna matatizo yoyote. Kwa hiyo ni kama katika moja ya mapambo katika mapambo katika majumba ya binadamu.
Okay.
Kwa hiyo jina hilo ni kawaida tu.
Kwa hiyo pia wachawi wanapenda kuutumia.
Wanapenda kuutumia haswa yale majini yenye zilzala ya kuua.
Wanakaa mule. Okay. Sawa. Kuna video yako moja pia niliona kuhusu miayo, hii miayo. Mtu akipiga miayo ni dalili ya kurogwa. Hao mtu akipiga miayo anakuwa amerogwa. Yaani iko vipi miayo ya mtu kurogwa?
Miayo ni dalili mojawapo ya mtu kuwa na majini. Unapokuwa na majini, dalili mojawapo ni kichwa kwenda mbio, kuwa na hofu, kuwa na wasiwasi, maumivu makali ya mgongo, kusikia unaitwa, kusikia kupenda kukaa peke yako, kupenda kutokuwa na watu, kuhisi huzuni, kuhisi kulia, kupiga miayo mara kwa mara nyakati za usiku, nyakati za jioni, wakati wa magharibi. Hii ni dalili katika dalili nilizozungumza katika dalili 42 za mtu aliyelogwa au katika dalili 43 za mtu ambaye mwenye dalili za majini. Kwa hivyo kupigwa miayo ni sehemu mojawapo ya mtu kuwa na athari ya majini. Sio ile miayo umepiga tu ya njaa. Tunazungumzia ile miayo umepiga asubuhi, umepiga mchana, umepiga usiku, au ukisikia harufu ya ubani, au ukisikia harufu ya udi, au ukisikia harufu kali ya manukato, au ukisikia harufu ya perfume, ni katika sehemu kwamba wewe ukisikia harufu ile ukaanza kupiga miayo, una dalili ya majini ya kichawi au majini ya kulogwa.
Sawa, nataka tumalize na haya machache Sheikh Sharifu. Kuna mtu leo yuko Marekani. Yuko sehemu mbalimbali, si ndio? Anatamani kutibiwa katika namna ya kumaliza matatizo yake. Mara nyingi umekuwa ukitibia watu wa nje. Watu wanaweza kuwa wanajiuliza ni namna gani ambavyo mtu wa nje anaweza akawa anapata tiba, yani wewe uko Tanzania lakini Mtu yuko nje anapata mambo yake yanaenda vizuri, kwa sababu nimekuwa shahidi nikiona baadhi ya watu wakitoa ushuhuda kwamba yuko Marekani, Tanzania umefanyia dua zimefanikiwa. Hao wewe unawini wapi? Kwa sababu wewe umekaa na watu ambao unafanikiwa, lakini kuna baadhi ya watu huwa yani kama wanatapeliwa na watu wengine, ila Sheikh Sharif Majini anawini kwake yeye, kuombea watu dua na kufanikiwa. Wewe unawini wapi na wengine kwa nini unafeli?
Dua inataka ukweli, uaminifu, nidhamu na kutuma kitu kinachokuwa cha kweli. Mtu anaweza akatumiwa pesa kutoka nchi yoyote duniani na asitume dawa, na akimpigiwa simu, simu haipatikani. Hapa yenyewe umenikuta baharini, uliponipigia simu nikakwambia njoo, niko Kunduchi hapa na wageni wangu wametoka New York City, niko nao hapa ambao wanafanyiwa kisomo pembeni, tuko baharini. Na dua inataka nidhamu ya hali ya juu, inataka uaminifu kutuma dawa. Mimi natuma dawa kwa kutumia DHL na dua popote pale, adua usilahul mu'min, dua ndo silaha kweli ya muumini. Popote mtu alipo duniani anafanyiwa dua kwa njia ya video call. Hapa naongea na wewe sasa hivi kuna simu inapiga video call iko South Africa, mtu anataka nimuunganishe Cape Town, nimwambia dua yako pia kuna Yasini 7 muhimu ambazo kila nikifika kwenye mubini utakuwa unaweka nia nikiwa baharini, tena nikiwa katika maji. Hivi ni visomo, hatufanyi shirki. Wanunazilu minal Qur'ani ma huwa shifaun wa rahma. Qur'ani ni shifau na rahma, na inatibu na inafungua na inaongoza. Kwa maana hiyo, mtu ambaye yuko nje ya nchi, wakati sahihi unapotaka kudili na mtu ni kumpigia simu kwa video call na kumwangalia na kufahamu, je, hichi ambacho nachotaka kukituma ndo huyu? Usijitumie tu, kwa sababu sasa hivi matapeli ni wengi, wanatumia namba za watu alafu nasikia shekhe ni kutumia kiasi fulani, mbona kabla ya kutuma ukunipigia video call? Lakini mtu unapotuma upige video call, ukishatuma ndo unakuja kupiga video call, tayari imeshakuwa late. Kwa maana hiyo, yule atakayetaka ushauri kuhusu mti huu wa German tree, yule atakayetaka ushauri kuhusu miayo anayopiga, yule atakayetaka ushauri kuhusu hali ya ndoto zake anazoota, basi ni vyema akaingia katika Instagram yangu, kuna namba za simu atanipigia, atapata ufafanuzi mzuri zaidi.
Sawa, mimi nakushukuru sana Sheikh Sharif Majini.
Amina, amina, shukrani.
I hope utakuwa umepata jibu wewe ambaye una ndoto pengine kumiliki nyumba na uwezo kupanda bustani yako vizuri. So utaweza kuwa unajua namna miti gani ambayo haitakiwi kuwa nyumbani kwako, lakini pia kama una dalili yoyote ile ya kupiga miayo mingi sana, jua kuna namna unatakiwa ujirekebishe. Mimi naanza na Omar Kitemo, anapiga sana miayo wakati mwingi sana. So inawezekana huyu jamaa pia akawa amechezewa na wachawi. So nitamshughulikia mimi kwa msaada wa Sheikh Sharif Majini.